Tumetoka kutazama wimbo unaitwa Mapenzi kutoka kwa Franco. Mandhari ambayo ameshuti inaonekana kabisa ni kama Afrika hivi. Inawezekana pia ikawa Tanzania ila hatujui. Kwa sababu tuko naye kwenye line. Franco, mambo ni aje brother?
Mtoto wa Mbeya.
Bana safi, habari za huko kaka?
Fresh sana kaka mkubwa, habari za Norway?
Kumshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Habari za miaka mingi sana, umekuwa kimya kwa muda mrefu.
Kweli nilikuwa kimya. Ngaja nilikuwa narudi nyumbani, lakini kuna mambo yaliingia katikati, unajua baada ya kuona mahusiano ya yule mtu wangu ambaye tumeoana.
Yes.
Sasa tumepata watoto.
Ndio.
Ikaja mabadiliko makubwa kwa sababu kimfumo kuwalea watoto kwa huku iko tofauti sana na nyumbani.
Okay.
Aha. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia moja kwa moja katika jukumu la kulea na hakuna kukwepa.
Sawa sawa.
Aha. Nikawa nafanya kazi za muziki lakini sio kwa spidi kama ile ambayo nilikuwa naitumia wakati niko nyumbani.
Okay, sasa hivi Tanzania mziki umebadilika sana na kuna wanamuziki wengi, inawezekana wengine unawasikia, wengine hawasikii, na pengine kizazi cha sasa hivi hata kijana ukitaja jina la Franco inawezekana likawa geni, ila kwa sisi wanamuziki wa zamani tunajua Franco ni nani. Hebu mwambie vijana wa sasa hivi Franco ni nani, amezaliwa wapi na anafanya nini kwa sasa Norway?
Franco ni mtoto Mtanzania ambaye alizaliwa wakati baba yake anafanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo nimekulia maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Nimekulia Dar es Salaam, nimekulia Nachingwea, nimekulia Bukoba, nimekulia Moshi na nimezunguka. Yaani kwa Tanzania mikoa ambayo sijafika nafikiri ni Rukwa na Kigoma kama sikosei.
Okay. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mwera, mtoto wa Lindi.
Ah, wewe ni Mwera mtoto wa Lindi.
Yes.
Kwa hiyo Walindi wanaokutazama sasa hivi wanajua wanaongea na Mwera. Hem, kipige Kimwera kidogo kama tujue wewe ni Mwera au kijui.
Ninakujua.
Tupigie basi kama una wimbo wote wa Kimwera.
Okay.
Kidogo.
Kawilo, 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 kawilo mwa mama lelo. Bakalakana balinganya jolimwe, bakalakana balinganya jolimwe, manyala ole ya ukomba, manyala ole ya ukomba. Nyene palugwile, twanume jujumwe, shalima mapema na mandolo balamile bana, shalima mapema na mandolo balamile bana, gondo. Kungwetu ya, kungwetwe, oye, mwa mama lelo, ah, wewe, ah, wewe. Kawilo, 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 mwa mama lelo, eh. Ngondo mama lele wo, ngondo, ngondo, oh, mwa mama lelo, ah. Kabote kabote kanchololo katana mwisha kajune kaniboba twaba.
Asante.
Asante sana sasa. Safi sana.
Hapo ulikuwa unamaanisha nini sasa kwa Kiswahili? Maana hapo Wamwera wamekuelewa vizuri sana Lindi na Mtwara.
Unaposema ngondo, ngondo maana yake ni vita.
Ndio.
Mpakala kunkana bali ngana jauli. Yaani mpakala ni mtu fulani hivi. Sasa alikuwa mvi zinamtoka lakini mvi zile kama za urithi zile.
Mvi za wivu.
Okay.
Kwa hiyo mpakala kunkana bali ngana jauli. Yaani mpakala alikuwa anakataliwa na bali, unajua mwali ni mwanawake wasichana.
Ehe.
Anamkataa wasichana kwa sababu ya mvi.
Yala mvi.
Lakini hawajui zile mvi ni za ukoo, uli ya ukomba ni yani unapata vimvi hata kama umri wako ni mdogo, unaweza kupata mvi na miaka 30 au 40.
Kwa hiyo nataka kuniambia hizo mvi zako wewe ni za ukoo au ni za utu uzima?
Kwa sasa hivi kwa sababu niko kwenye 40 na kitu hii, naweza nikasema hapa ni umri umeingia na majukumu ya kulea pia.
Ehe.
Ila mvi zangu zilianza kuota mapema sana ukilinganisha na kakangu.
Ah.
Kakangu ni mkubwa, ameniacha miaka 4, lakini mimi nimeanza kupata mvi kabla yake.
Okay.
Okay.
Sawa, niambie unakumbuka nini ukiwa Norway, Hasa unapokutana na watu wa Tanzania?
Bana, bila kufisha kaka TC, yani kitu ambacho nakumbuka nikikutana na Watanzania ni ile hali yetu ya social living ya kujiachia ile.
Ndio.
Kwa sababu bila ndio wanasema kwa wamestaarabika, sijui maisha yako safi standard, lakini kuna kitu kimoja wanakimisi, ile connection baina ya mtu na mtu, ushirikiano ule wa kisocial ule jamii.
Okay.
Watu wako stiff sana, afu maisha ya kifamilia ni nuclear zaidi, kwa sababu hata kama unaumwa watu, hata kama unaumwa uko nyumbani, watu waje kukutembelea nyumbani kwako.
Unaumwa wewe peke yako tu.
Kwa peke yako, kama uko hospitali mtu atakuja atakuletea maua.
Na wewe maua huyataki.
Sasa maua unakula ndugu yangu.
Bingo, imesha kutokea ukiwa Norway au ukiwa nchi yoyote ukakutana na mtu kutoka mkoa wa Lindi na Mtwara mkakizungumza Kimwera?
Yupo ndugu yangu wa karibu sana na tunafanya naye kazi mara nyingi.
Ah, okay.
Ndugu yangu na yeye alisoma chuo cha sanaa Bagamoyo vile vile, Filipo Njaidi.
Ah, Filipo Njaidi.
Sasa yule anaishi mji unaitwa Bergen. Kwa hiyo mara nyingi kila inapokuja sama kwa mfano tunapanga tunatembeleana, kwa hiyo nikikutana naye pale nakaa siku 3 4, tunafanya mazoezi kidogo rehearsal, afu tunaweza kuperform kwa sababu kuna sehemu yani kuna vyombo vya muziki tunaweza tukaperform.
Okay.
Kwa hiyo tunakutana mimi, Filipo na kaka mmoja hivi anatoka Brazil anaitwa Lelo na mwenyeji wetu ambaye anaitwa Bioni anapiga saxophone. Kwa hiyo tukijiunga pale na wote tunafanya tu gigigigi, yaani mazoezi fulani ya muda mfupi kukumbushana kodi itakuwa hivi, bridge itakuwa hivi, afu tunaanza kufanya mazoezi kwa mfano masaa 2, baadaye tuna perform.
Sawa. Rais wetu wa Tanzania sasa hivi anarasimisha sana sanaa kuwa ajira. Anataka vijana wengi ambao wenye vipaji watumie sanaa kuwa ajira na wasaidie vijana wengine. Na hivi karibuni alikuwa Dubai, akihakikisha anakipigia debe Kiswahili kiendelee kuchanja mbuga kimataifa zaidi. Wewe unasemaje kama mwanamuziki Mtanzania na ukisikia rais anapambana kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapenya nchi za mbali zaidi?
Kwa mimi binafsi najivunia Kiswahili kwamba ni lugha moja safi sana na iko ni mzuri kutamkika vile vile.
Okay.
Yaani hata huku watu wakiniuliza wewe nchi yako unatoka nchi gani? Kwa sababu wengi wanajua tu Mwafrika, lakini ujue ushamba ni sio kwamba ushamba ni kuto kujua kitu.
Ndio.
Lakini sio kwa sababu kwamba hujasoma, hapana. Ukijui kitu kwa sababu pengine kwa mazingira yako hauna interest nacho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazungu wengi yani kuwa na interest sijui ajue Tanzania sijui nini, mara nyingine wengine wengi hawana mpango huo. Kwa sababu akikuona kama Mwafrika ndo anakuuliza, bwana unatoka nchi gani? Afrika. Mimi naambia kwa tu Tanzania. Kama unajua neno hakuna matata, kama umecheza ile Simba film ile pale. Hakuna matata. Hiyo lugha ni lugha yetu ambayo tunaongea Kiswahili. Kwa wengine wanafundisha kabisa, ukitaka kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sasa 9 kwa huku ukisema 9 kwa Kinorway. 9 maana yake ni kwamba unaenda kupiga haja ndogo. Nikwambia 9, anasema 9. Naambia 9 ni maana yake ndo namba 9 hiyo. 9. Umeona? Kwa hiyo kwa Kinorway yani unakutana kuna neno la Kiswahili lakini kwa huku lina maana nyingine.
Lina maana nyingine.
O9 kwa Kinorway kusema o9 maana yake ni kwamba unaenda kukojoa mkojo. Umeona? Lakini kwa sisi ukisema 9 maana yake ni nini?
Ni namba.
Namba 9 ile.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kidogo kuna changamoto, alafu lugha yao imeingia inafanana na Kiingereza, lakini kuna maneno mengine yani yanapiga poli kwa poli mwanangu mpaka uelewi.
Sawa sawa. Chakula unachokula huko unakula chakula gani? Unakula chakula cha Kitanzania au ni chakula cha Kinorwegian?
Kwa kifupi niseme kwa sababu mke wangu asili yake ni Mdanish ambaye ameishi hapa.
Okay.
Kwa hiyo tunakula vyakula mchanganyiko. Ila mimi kwenye stoko yangu lazima nione unga ugali na dagaa nao na vikambale kambale migebuka migebuka kama kawa. Hivyo navyo fuko madukani wanauza spinach spinach, na bahati nzuri kuna maduka ya wahindi wahindi hawa. Kwa kule unaenda wanazifumania mbaazi. Mimi nilikuwa sijui mbaazi kwa Kiingereza zinaitwa gungo. Kwanza Mimi amecheka sasa gungo peas, nikicheka hizi si mbaazi hizi. Kumbe zinaitwa gungo. Basi kazidaka nikapika na nazi na wali. Ilikuwa shangwe sana siku hiyo.
Safi sana. Unawaambia nini Watanzania wenzio ambao wako nyumbani, wengine wako Bagamoyo, sasa hivi wanakuangalia kupitia showcase? Kitu gani ambacho ungependa kuwaambia?
Bana, kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba maisha ni safari. Na hii safari kama zilivyo safari zote kuna mikiki mikiki.
Ndio.
Mikiki mikiki huwezi kuikwepa na itakuwepo na ni part of that journey.
Okay.
Mtu utakiwa kukata tamaa hata kama kuna vikwazo vya aina gani unavipitia. Kwa sababu hivyo vikwazo hivyo ndivyo vinakufanya wewe nini uweze kukomaa kufikia malengo yako.
Okay. Sawa Bingo, sisi tunakushukuru sana, asante sana kwa time yako, lakini mwanzoni tumecheza wimbo unaitwa Mapenzi. Tulitamani kujua mazingira ambayo umefanyia shooting, ilikuwa Afrika na ilikuwa Tanzania, na kama Tanzania ni wapi?
Ule wimbo ulitengenezwa mwaka 2006. Studios ilikuwa kwa Enrico Temeke.
Okay.
Lakini sasa shooting alinifanyia rafiki yangu mmoja hivi anatoka Montenegro.
Okay.
Sasa alikuja kutembelea hapa maeneo ya Norway.
Ndio.
Sasa kuna backyard fulani maeneo karibu na nyumbani nini, kuna kama msitu msitu nini, nikaenda pale na kuna sehemu fulani. Nafikiri yule dada alisema kama alizani sijui imerekodiwa pengine Pangani Pangani imefanana hivi. Sasa kuna mahali panafanana Pangani lakini sio Pangani. Kuna majambia matatu utaona pale yamesimamishwa kwenye
Marefu.
Pale ndipo ulipopiganwa vita ya muunganiko wa nchi ya Norway.
Okay.
Okay.
Na ile fjord ile ambayo ukiangalia utafikiri kama mtu Pangani unavyoingia baharini, umeingia kama laguni ule kama sikosei. Umeingia mmoja hakuna delta. Kwa ile fjord ile ni yaani bahari ikiingia katikati ya milima inaitwa fjord.
Okay.
Umeona? Kwa ile fjord inaitwa Hafrsfjord. Ndipo ambapo tulifanyia video ile.
Poa, shukrani sana. Sasa wakati tunaagana, liache gitaa, chukua ngoma yoyote hapa tupigie, au ungependa kutufanyia nini? Au kuna wimbo ungependa kuimba wakati tunaachana?
Yeah. Naweza nikajaribu. Nganangana nganangana kululindi. Shikandambwe nganangana nganangana kululindi. Shikandambwe mama chinji chimwisanga. Apali mwana jumbu kimbia ngondo. Kimbia ngondo apali mwana jumbu kimbia ngondo. Uwejo tunugulile mumanye. Yeneyo tupingayo tunugulile mumanye. Na kama uelewi tukuelekeze kwa Kiswahili, pengine utaelewa kwa sababu ni lugha ya taifa. And if you don't understand, we can use what they call international language, English. So many treatment of that, reaching peace instead of having peace, what are they do? They switch the war. Africa, oh, Africa. Shikandambwe, mama Africa, oh,
Shikandambwe.
Oh, Hapali mwana jumbu, kimbia ngondo.
Shikandambwe.
Kimbia ngondo, hapali mwana jumbu, kimbia ngondo.
Shikandambwe. Shikandambwe.
And the weapon sellers are laughing and dancing while we buy us, oh, graving and a wailing. Oh, weapon sellers are laughing and dancing while we buy us, graving and a wailing. So many treatment of that. Oh, reaching peace instead of having peace, what are they do? They switch the war. So many dying, so many are suffering, so many are dying, so many are suffering, so many dying.
So many are suffering.
Hongera sana brother. Sema kuna neno moja umelitumia hapo, chikandambwe, manake nini?
Bwana, shikandambo ile neno nafikiri ni makabila ya kusini. Unajua shikandambo yani maana yake halisi siwezi kuiweka vizuri, lakini kwa picha ni kwamba yani mambo vagalante yameparaganyika, yani shikandambo.
Mambo hayaendi sawa.
Vagalante yani mambo yashaharibika, nganda nganda kulindi shikandambwe ngondo, yani ni tabu tupu huko. Unaona?
Franco.
Yeah.
Bwana, tunakushukuru sana kwa time yako, asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee na kufanya sanaa, msalimie shemeji. Tumefurahi sana sisi wa Tanzania kuzungumza na wewe.
Na mimi nimeshukuru sana kaka, nashukuru na nipende tu kuwashukuru kwamba nafikiri nini ni host wazuri, muda mrefu sana sijaongea na watu wa media Nimejisikia kama nimepata dawa fulani hivi.
wa nyumbani. Kabisa, hii ni tiba.
Shukran sana.
Sema showcase to the world.
Showcase to the world.
Umetisha sana. Okay, mtazamaji, tumetoka kuzungumza na Franco, ni miongoni mwa Watanzania ambao anaishi Norway, Stavanger, anafanya muziki na maisha yake yote yako kule. Kwa hiyo tumefurahi kuzungumza naye na ni mwenyeji wa mkoa wa Lindi. Umesikia ni Mwela. Tumesikia Shikandambwe kidogo.